Mambo yote yanayohusu, tubadilishane mawazo, tuwe na tabia ya kubadilishana mawazo bila kukasirikiana. Tumefika hali hiyo kwamba huwezi ukatoa mawazo yako yakapingana na mwenzako halafu mkaondoka kwa amani. Hapo ndipo tulipofika. Kwa sababu tumefika mahala kwamba mtu ana cheo kidogo tu kuliko wewe, kila anachosema lazima ukubali, la sivyo atakwambia wewe unanijua mimi ni nani? Ambia sijui, labda niambie wewe ni nani. Tufike mahala hapo, kwa sababu ya mjadala utakuwa unaendelea na kila mahala kuna mijadala, watu waone kwamba kutofautiana kwa mawazo si uadui wala uhasama. Tumefika hali hiyo. Hali yetu ni mbaya sana Watanzania. Hali yetu ni mbaya sana ukilinganisha na mahala kama Kenya ambao hawana hata lugha moja, ni Wakamba, wa Kikuyu, kila mtu na lugha yake nini, lakini angalau wakianza kuongea wanabadilishana mawazo bila kutishana. Wanatishana kidogo kidogo, lakini sio, mimi sijamsikia mtu mkubwa serikalini anamtisha mtu mdogo sana kijijini huko kwa sababu amekuwa na mawazo tofauti na yeye. Sisi tumefika hapo. Akina Sabaya bado wamo ndani yetu wengi, kwa sababu ndio utamaduni waliopewa na wakaujenga kwa muda wa miaka 5 na watu wakanywea, ikawa sasa ndio utaratibu huo, kwamba mimi nikiwa na cheo sina haja ya kufikiri sana, sina haja ya kuwa na ujuzi wowote. Kwa kweli sihitaji hata kuwa nimekwenda shule, lakini ninachokuambia wewe ndio ukifate. Hiyo ndio hali tuliyofikia. Watanzania tuko katika hali mbaya sana katika masuala ya kufikiri, mpaka tuje tufike mahala ambapo ni maxim ambayo lazima kila mtu ambaye anadai kwamba alikwenda shule, amekwenda chuo kikuu, kokote kule alikokwenda lazima akubaliane nayo. Nasema hivi, Voltaire, mwanafalsafa wa Kifaransa, anasema mimi nakataa kabisa maneno ambayo unayasema, siyakubali kabisa, lakini niko tayari kufa nitetea haki yako ya kuyasema hayo unayoyasema. Huo ndio ustaarabu, ndio uungwana wa hali ya juu tunatakiwa tuufikie. Hayo unayosema siyakubali, lakini haki yako ya kuyasema mimi nitakufa nikiitetea. Lakini sikiliza huko na watu wanavyozungumza, utadhani wametoka pori gani sijui. Jesse Kwayu anauliza kama hii ofisi ya msajili wa vyama inaweza ikawa ndio njia au ndio chombo cha kusimamia upanuzi wa demokrasia. Nadhani hilo ndio swali lenyewe, kama ina uwezo huo, na ametoa mfano kwamba katika miaka 5 iliyopita hiyo ofisi ndio imekuwa ikisema, ikitoa marufuku kwa vyama kufanya siasa na kadhalika. Sikumbuki vizuri kama ilipiga marufuku au ilidai. Unajua kuna kupiga marufuku na kuna kujifanya unapiga marufuku. Hivi ni vitu tofauti. Mamlaka inayopiga marufuku ni mamlaka ambayo imepewa uwezo huo wa kupiga marufuku. Lakini kama mamlaka hiyo inayopiga marufuku haina uwezo huo kikatiba na kisheria, basi inajifanya kama vile inapiga marufuku wakati haina uwezo huo. Kwa hiyo haijapiga marufuku. Wakati Rais Magufuli akisema kwamba hataki kusikia vyama vikifanya siasa, na kama unataka kufanya siasa fanya jimboni kwako ulikochaguliwa na kadhalika. Nadhani iliandika kama sio hapa basi ilikuwa ni kwenye The East African.
Kwamba sielewi hiyo mamlaka rais anaipata wapi. Hayo madaraka ya kukataza siasa rais hana. Kwa hiyo alikuwa anajifanya anapiga marufuku jambo ambalo hana mamlaka ya kupiga marufuku juu yake. Lakini hii imefanyika mara zote kwamba jambo ambalo huna mamlaka nalo unafanya. Tunajua kwamba Ole Sabaya alifanya sana mambo ambayo hakuwa na mamlaka nayo kabisa, na amefanya, na wengine wengi, sio mtu mmoja. Ilikuwa ni a state of lawlessness, ni hali ya kutokuwa na uhalali na kutenda mambo ambayo ni kinyume kabisa na utaratibu. Bado ipo, haijafa kabisa, inaendelea. Ni hiyo lawlessness ambayo imekuwepo. Sisi tuna sita sana kufuata sheria. Tunapenda mambo yaende kwa ulaini ulaini. Ukiona magari yameshona upande wa kushoto, pita kulia. Ukiona kuna queue ndefu, ruka, usikae kwenye foleni na kadhalika. Halafu watu wasipolalamika inakuwa ni taratibu, kesho kila mtu anafanya. Hiyo iko lawlessness, iko kubwa sana. Na kuna mambo ambayo nimesikia msajili wa vyama vya siasa akisema ambayo hayana maana kabisa. Hayana maana kabisa, na yule anatakiwa awe ni mwanasheria aliyebobea na hadhi ya ujaji, lakini watu wanajifanyia mambo ya hovyo hovyo sana, na kwa sababu wamekalia ofisi fulani anahisi kwamba yeye anaweza akatoa amri na zikafuatwa. Kwa mfano, msajili wa vyama anasema anataka kuwaita vyama vya siasa na polisi. Sasa najiuliza, hii ni function gani? Msajili wa vyama vya siasa anataka kuwakutanisha vyama vya siasa pamoja na polisi. Kwa hiyo amejipa tayari cheo kipya, msajili wa vyama vya siasa na polisi. Haieleweki, ni mambo yamekaa hovyo hovyo, lakini yanafanyika. Alafu Watanzania wanasema ewala si utumwa. Ni utumwa wakati mwingine, kama unafanyiwa vitendo anafanyishwa mtumwa, alafu unasema ewala si utumwa, kuna tatizo. Kwa hiyo sidhani kwamba hiki ni chombo kilichowekwa ili kusaidia makuzi au maendeleo ya demokrasia nchini. Badala yake ni chombo cha udhibiti, ni chombo cha kukataza, kama ambavyo tumezoea, badala ya kusaidia kukuza na kupanua na kuboresha. Nguzo tulionayo mikononi mwetu ni ya kushika nyundo, na kila mwenye kushika nyundo mkononi lazima atafute misumari tu. Hakuna mtu kabeba nyundo halafu anatafuta maua, anatafuta misumari kugonga. Na mmoja wao ni huyo anaitwa msajili wa vyama vya siasa. Hana nafasi kabisa katika kuendesha na kukuza na.